Ndio, ni siku nyingine tena mwanamichezo mwenzetu, tunakukaribisha kwelikweli kwenye meza ya Data Sport. Hapo unapata taarifa bora, taarifa za uhakika zaidi. Nahodha wako ni mimi, naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco utakuwa umefanya mujarabu kwelikweli, bila shida wala shaka yoyote, utakuwa umepatia. Hivyo ndivyo ambavyo wengi hupenda kuniita Cisco J. Lakini mwanamichezo mwenzetu bwana, leo ni story kidogo kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Ziko taarifa nyingi kweli kweli kuhusu yeye, lakini sisi tunakwenda kukupa walikofikia Yanga na Stephane Aziz Ki kwenye swala lao zima la mkataba mpya. Limekaaje? Je, ameongeza kandarasi mpya? Maana mkataba wake ndivyo hivyo tena, baba Jeni bye bye. Lakini vipi mahusiano yake na Yanga? Tumemuona meneja wake lakini ni mama yake pia mzazi alikuja nchini Tanzania kuzungumza na Yanga, kwa maana Yanga walimpa ofa. Makubaliano yao yamefikia wapi? Huenda unataka kujua na si kujua tu, unataka taarifa sahihi kweli kweli. Sasa wacha nikujuza, lakini kabla sijakujuza chochote, wacha nikwambie tunapewa nguvu na kampuni ya mabati, kampuni bora kweli kweli ya Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote. Njoo na fundi wako kiwandani bwana, alafu uchague bati ambayo mwenyewe unaiona bati hii bwana ni ya kiwango, bati hii ni nzuri, alafu lipia. Unaelewa vizuri eh? Uondoke ukapachike na kwa bei nafuu kweli kweli. Zinapatikana kuanzia geji 28 na geji 30, lakini usafiri pamoja na misumari ni juu yetu. Nambari ya simu ni hiyo hapo chini. Piga haraka kweli kweli ili uweze kupata bati yako yenye warranty ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Hapa unapata kile kilichokuwa bora na si bora bidhaa. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, lakini niko na Yusuf Katalambula. Tunakwenda kukujuza mengi kweli kweli juu ya Stephane Aziz Ki. Tuanzie Yusuf Katalambula.
Naam.
Bwana Aziz Ki bado anahitajika na wanayanga eh?
Namuhitaji mno.
Kwa nini?
Kwanza ni top scorer. Mbili ni mchezaji ambaye anaipa klabu thamani kutokana na ukubwa wake na yale ambayo aliyafanya.
Very sure. Yes.
Lakini tatu, historia hususan ya kukutana na wapinzani wao ambao Simba Sports Club amekuwa mara kadhaa akiwafunga. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ukitaja Stephane Aziz Ki kama umehitaja Young Africans kwa muda ambao umekaa.
Ana kila sababu ya kuendelea kusalia kwa wananchi bila shida wala shaka yoyote.
Zaidi ya 100% wananchi wanamhitaji Aziz Ki.
Zaidi ya 100%. Ndio. Lakini mpaka sasa taarifa ambazo mimi niko nazo, mazungumzo yanaendelea.
Yeah.
Yanga wametuma ofa kwa Stephane Aziz Ki kwenye management yake.
Yes, kuondoka.
Na Azizi ana shida yoyote na Yanga, mwenyewe anatamani kubaki Yanga.
Sahihi.
Lakini management yake imepokea ofa kubwa na nono kweli kweli kutoka nje ya Tanzania.
Yeah.
Ndio mpaka leo bado mazungumzo yanaendelea, lakini mchezaji kiuhalisia hajaongeza mkataba.
Yanaendelea, yes. Mkataba. Yeah.
Unaelewa vizuri eh?
Yes.
Na taarifa zinaeleza kwa undani zaidi ni kwamba lakini mchezaji mwenyewe ana mapenzi makubwa mno na Yanga.
Young Africans.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Na mpaka sasa anawapa priority Yanga kubwa
Yeah.
na mwenyewe anavyotaka, hata kama ofa zilizokuja ni kubwa, kwa sababu ya kutengeneza maisha atashindwa kusalia ndani ya Yanga, labda imetokea, japokuwa walikofikia ni pazuri, wamefikia patamu kweli kweli kwa Aziz Ki kuongeza mkataba Yanga.
Yeah. Yes. Yeah.
Hata kama ikitokea, japokuwa mkataba wake umeisha, lakini anaiomba Yanga isimamie mauzo yake, yani iwe sehemu ya yeye kuuzwa kwa ajili ya kuipa heshima klabu ya nini, ya Young Africans.
Mauzo yake. Young Africans. Na wapate kipercentage fulani.
Ndio unajua kuna kipindi Ally Kamwe alizungumza na wananchi, aliwaambia kwamba bana, tuna vita kubwa kwa sababu timu yetu sasa hivi inaonekana ni timu kubwa.
Okay. Kubwa ya.
Hivyo wewe shabiki na mwanachama, sio unapiga tu nini kelele, hakikisha unajisajili kuwa mwanachama, unalipia kadi yako ili tuendelee kuwa na msuri wa kubakisha wachezaji wakubwa, kwa sababu Yanga anajipambanua kwenye mashindano ya kimataifa.
Kelele wetu. Of course.
Wachezaji wako wameshakuwa huru kwenye soko, umeelewa vizuri, wanatakiwa muda wowote ule.
Sahihi. Wowote. Yeah.
Unafikiri bila kuinvest hapa na wanachama pia kutimiza majukumu yao, shughuli inakuwa ndogo.
Ngumu.
Tutazame, Yanga amekuwa wazuri kweli kweli kwenye kufanya backup huenda mchezaji akiondoka, lakini tutazame vile athari ambazo huenda wakazipata kama Azizi akishindwa kuongeza mkataba, japokuwa mazungumzo yao ni mazungumzo mazuri.
Yeah. Mazungumzo yanaenda vizuri kati ya Young Africans na Stephane Aziz Ki, lakini changamoto ambayo pengine hii inaweza ikawa sababu ya Stephane Aziz Ki kutosaini katika klabu ya Young Africans kutokana na tabia ama hulka za wachezaji wanaotoka Afrika Magharibi.
Okay.
Nazungumzia Ivory Coast, Burkina Faso, Nigeria na zinginezo.
Ndio.
Hawa ni wachezaji ambao jicho lao La kwanza kabisa wanaangalia sehemu ambayo wao inaweza ikawa ngazi ya kwenda kucheza barani Ulaya. Na kama ikitokea wameshindwa kufika huko Ulaya, basi timu ambayo watakuwa wanacheza ili kwenda timu ambayo ni ipo juu zaidi ya hiyo ambayo wapo nayo.
Ndio Katala.
Iwe kifedha, iwe kimafanikio, iwe kiukubwa, lakini wamekuwa na kawaida hiyo. Ni mara chache sana kuona wachezaji kutoka huko wanakaa kwenye timu kwa miaka mingi. Ima labda inaweza ikawa labda umri umeenda au labda kuna vipo vitu ambavyo vinaweza vikasababisha, lakini mara nyingi sana huwa wanakaa miaka miwili mitatu, alafu wanaangalia sana kilichokuwa juu.
Ndio.
Stephane Aziz Ki, Cisco, ukiangalia miongoni mwa wachezaji ambao wanapendwa sana ni Stephane Aziz Ki, Kwa sababu mara kadhaa unaweza kuona picha Engineer Hersi pamoja na GSM hapo na Stephane Aziz Ki GSM katika ofisi zao.
Ndio.
Mara kadhaa tumeona ameenda katika hizi
sherehe pia mbalimbali
za kucheka, sijui unamkuta Stephane Aziz Ki huko wakiwa Dubai, wakiwa wapi. Mara nyingi sana amekuwa akionyeshwa. Kuna siku alienda hadi Serengeti kwenda kuangalia. Unaona ni jinsi gani wanajua thamani ya huyu mchezaji. Mapenzi ambayo anaonyeshwa na umuhimu ambao anapewa Stephane Aziz Ki, kile pia kinamfanya yeye mwenyewe aendelee kutamani kuwepo katika klabu ya Young Africans.
Ndio.
Lakini mbaya zaidi ama shida, hawa wachezaji huwa 80% huwa wanaachia management yao kuweza kufanya maamuzi.
Kwa sababu pia Umeshawachagua watu wa kusimamia na wanatazama kwenye soka.
Watu wa kusimamia. Yes.
Wanajua maisha ya soka ni mafupi sana.
Mafupi, yes.
Umecheza muda mrefu sana, labda miaka 15 hivi.
Sahihi, Yeah.
Umeelewa vizuri eh? Misimu 15 kwa mwanasoka ni misimu mikubwa.
Na hiyo 15 labda kwenye ubora 10.
Yeah.
Mitano ndo kuongeza moja moja.
Kuongeza ile, yes, umeelewa vizuri.
Heshima unalinda, of course, yes.
Sasa mwisho wa siku lazima utengeneze maokoto ya kutosha.
Sahihi.
Na nikurudishe nyuma hapo nilivyokuambia Yusuf Katalambula, ukitazama mchezaji ana mapenzi ya dhati na Yanga.
Yes.
Ana mapenzi ya dhati pia na wanachama pamoja na klabu.
Klabu, yes.
Yanga wanapambana kuhakikisha wanafanyaje, wanambakisha.
Wanambakisha.
Lakini ziko timu ambazo zina ofa kubwa, na ndio maana mpaka leo hajasaini mkataba.
Kubwa.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Nakupa hii kitu.
Yeah.
Yanga ofa ambayo umemwekea Stephane Aziz Ki, kuna timu ambayo imeweka ofa yao, yani ni nusu ya kile ambacho Yanga wamefanyaje, wamekiweka. Hapa inaonyesha watu wako serious kiasi gani.
Sahihi.
Lakini Yanga wakiongeza wakifika hadi hata robo tatu ya kile ambacho kimewekwa kule, Azizi anaweza akabaki, kwa sababu anabaki sehemu akiwa na mapenzi ya dhati na anaamini kwamba hapa mimi ni kama vile second home.
Ya kile ambacho
Unaona vizuri eh?
Sahihi.
Napendwa na mashabiki tayari, timu nishaifahamu vizuri,
Mabosi, viongozi,
viongozi, mabosi wote niko nao upande mmoja. Unaona vizuri eh?
Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hapa leo ndio maana hiki kipindi kama vile kuwakumbusha watazamaji dili la Stephane Aziz Ki na Yanga bado halijaisha, lakini kuna uwezekano mkubwa wa kusaini. Ieleweke hapa mtazamaji wa Data Sports, kuna uwezekano mkubwa wa kusaini, lakini ziko timu ambazo zimeweka pesa ndefu, na ndio maana mama yake Stephane Aziz Ki ndio msimamizi mkuu wa huyu mchezaji na meneja wake yule bwana, umeelewa vizuri eh?
Yes.
Ambaye pia anamsimamia hata nani huyu Joseph Guede, Pacome Peodoh Zouzoua, Kwasa Tora yao amekuja, umeelewa vizuri eh?
Guede, Tolo yao.
Kwa ajili ya kuwasikiliza Yanga na ofa yao na kudiskasi namna gani ambavyo wanaweza wakawashawishi mchezaji endelee kubaki. Mazungumzo bado yanaendelea, na mbaya zaidi mchezaji amewasha msimu huu, kwa hiyo lolote pia linaweza kutokea. Kwa hiyo wananchi pia wanapoambiwa kwamba inatakiwa mjisajili muwe wanachama hai, Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Sio wananchi tu, hata Simba pia wanapoambia wanachama wao bana, jisajilini muwe wanachama hai, kuna umuhimu. Umeelewa vizuri? Kuna wakati mambo kama haya wanachama umejikuta mko wengi, kadi zenu ziko hai, benki za mabilioni, umeelewa vizuri eh? Jambo dogo tu, unataka ngapi Azizi? Oh, mimi nataka labda
Mfano, umeona Al Ahly. Al Ahly kwa mwaka kila mwanachama anachangia milioni 100 kwa mwaka.
Wana zile kadi zile nimeipata hizo, na hiyo kadi ya milioni 100 msimu mzima wewe unaangalia bure mechi, na kuna sehemu yenu kabisa maalum nyinyi wa milioni 100 na mna enjoy.
Sasa mnapewa.
Nasikia hata hizi jezi nini nyinyi mnapewa, zinatoka mnapewa tu.
Yeah, ukiangalia Young Africans anaweza kwamba labda ana mashabiki, hata kama akiwa na mashabiki milioni 3. Kwenye milioni 3 kila mmoja akitoa milioni 1 shilingi ngapi? Manzetu wanakuwa muda wote wanakuwa hapo bora. Yeah, ila sisi 10,000 kwa mwezi changamoto, wanungunika.
Watu wananungunika. Nasikia umeona bwana wale kina Ally Kamwe.
Kwa mwaka 120,000.
Watu wataanza kunungunika, wanasema umeona Ally Kamwe sasa hivi anavaa kanzu kutoka Dubai bwana.
Dubai.
Umeona zile 10,000 10,000 zetu. Unaona vizuri eh?
Umeona sasa eti yao ya nini yote wachezaji mnawaona kombe kama hivyo mnashangilia.
Ni kweli. Yes.
Yeah, inabidi wajitoe.
Na ndio vizuri ukiona watu wanapendeza, maanake taasisi yenu inawalipa vizuri. Umeelewa vizuri, na watu wanatakiwa walipwe vizuri.
Of course, yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Sahihi.
Hata mimi hapa Data Sports nafikiri nisingekuwa nalipwa vizuri, nafikiri kifriza kingetoka namna hii.
Kisingetoka.
Acha mambo yako bana, yote kwa yote, Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana na Yanga inatakiwa waongeze nguvu kuhakikisha wanafanyaje, wanaendelea kumbakisha.
Lazima upendeze. Sana sana. Wanampata.
Nadhani kama akiondoka Aziz Ki, shida itakuwa wapi kwa Yanga? Ama waliopo watakuwa wanatosha?
Akiondoka Stephane Aziz Ki, ujue mtu akiondoka kaondoka tu. Yaani sehemu yote kitu kikipungua kimepungua tu.
Ndio.
Kuna baadhi ya vitu labda vinaweza vikamisi kwa sababu faida ya Stephane Aziz Ki ni mwamuzi.
Yes.
Ni mwamuzi, hiyo ni moja ya faida. Juzi kati tu hapo ndio hivyo tumetokea, lakini tayari alikuwa ameshaamua Yanga kwenda nusu finali.
Very sure Katala.
Stephane Aziz Ki ndo ameamua Young Africans aingie kombe la shirikisho baada ya kuwafunga Club Africain kutokana na aina ya style yake ya uchezaji, shoot ability yake ni nzuri sana, lakini pia Stephane Aziz Ki amekuwa ni mzuri kwenye kusumbua safu ya ushambuliaji, lakini finishing yake ni nzuri sana. Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri sana, lakini Pacome na Stephane Aziz Ki kwenye ukatili golini, Stephane Aziz Ki yupo bora sana. Pacome anaweza akawaburudisha nini, lakini baadaye kilainishi ya.
Pacome ni kilainishi tunasema.
Kwa hiyo ukiwa na kilainishi Pacome unahitaji kuwepo na Stephane Aziz Ki. Kama atakosekana Aziz Ki, basi kuna baadhi ya vitu Young Africans wanaweza kamisi. Lakini pia Engineer Hersi Said mara kadhaa tumeona ameweza kuziba mashimo. Sio shimo ambalo anaziba kwa mkate, bali anaziba kwa simenti ambayo unajua kabisa hakuna kitu ambacho kinaweza kikapita.
Kuna watu wanaziba mashimo kwa mkate Katalambula.
Ila usijigombanishe na watu.
Ndio maana na mimi nimekuuliza.
Shimo anaziba na mkate.
Sadaka unijibu, unajua ile shimo panya ametoboa.
Shimo wewe unaweka mkate.
Baada ya kuchukua sementi pale kupa sementi vizuri, wewe unaziba kwa mkate.
Wewe unaweka mkate.
Baada ya kuchukua sementi ili upa sementi vizuri,
Wewe unaweka mkate.
unategemea nini?
Unategemea nini?
Panya anakula ule mkate anatoboa tena.
Na mifano ipo hai.
Ndio.
Mwangalie Juma Shaban, lakini mwangalie kwa Satolo yao.
Kwa satohora yao.
Ya, zipo tofauti kubwa sana. Mwangalie Pacome Zouzoua, mwangalie kina Yannick Bangala, mwangalie kina Max Nzengeli, mwangalie Jesus Morocco.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa mashimo ameyafikia vizuri sana.
Mwangalie hata Mudathiri Abbas pia.
Mudathir Yahya pamoja na nani. Pengine labda kuondoka kwa Stephane Aziz Ki huenda, ya, siwezi nikaweka asilimia zote kwa sababu kutokana na kile ambacho ameonyesha Stephane Aziz Ki, huenda akapatikana mchezaji ambaye labda akafikia au akafanya bora kuliko Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Ingawaje pia Stephane Aziz Ki kuna mengi ambayo ameonyesha. Kwa hiyo bado Stephane Aziz Ki amesema kama anaweza akaondoka basi Young Africans kuna baadhi ya percentage anaweza akaipata. Lakini pia mkataba wake umeisha.
Ijapokuwa mkataba wake umeisha. Yes.
Ipo anaweza akaongeza mkataba wa mwaka mmoja alafu akauzwa. Hiyo yote inawezekana.
Yeah.
Wachezaji wengi wamewahi kufanya hivyo. Lakini pia ipo faida akiondoka huko kama mambo hatakuwa vizuri, pia ipo nafasi ya yeye kuweza kurudi, ya kurejea nyumbani.
Kurejea tena nyumbani. Yes.
Ya, kwa hiyo tunawaacha viongozi, management pamoja na Stephane Aziz Ki ni maamuzi gani ambao watafanya. Naamini sisi ni watu wa maoni, lakini wao kile ambacho watakiamua kitakuwa bora sana. Lakini bado Stephane Aziz Ki Young Africans wanamhitaji, lakini kama upo uwezekano wa kuondoka pia football ndio ilivyo. Mchezaji anakuja na kuondoka, anakuja mwingine.
Na kuondoka.
Ya, kwa hiyo kama ikitokea Stephane Aziz Ki akaondoka, basi tena niwaambie tu wananchi, isiwe tena ndio ikawa bango tena mnamwacha mtu anaondoka na nini.
Ndio.
Hapana, mpira ni biashara of course.
Wakumbuke mpira ni biashara na kuna nguvu ya kifedha.
Yeah, mfano mzuri tu, mfano mzuri unaweza ukauliza Stephane Aziz Ki angekuwa ndugu yako anatakiwa Ulaya, wewe unasemaje?
Kuna wakati unaona kabisa aende atengenezee maokoto mazuri, hata kama sio sisi ndugu zake, kwa ajili ya kizazi chake.
Sasa kizazi chake ya.
Yeah.
Kwa hiyo
Wewe unataka umpe milioni 18. Nje kuna timu inataka inamlipa kwa wiki milioni 30 kwa wiki.
30 kwa wiki. Yaani wiki tu amezidi mwezi.
Unaelewa vizuri eh?
Unasema nini? Na mtoto muda huo unaongea una kadi lako la wanachama hujalipia miezi 6.
Hatari. Na uenda una kadi kabisa, alafu unakaa unapiga kelele.
Au una kabisa. Mnamwacha mtu anaondoka. Nini?
Umeelewa vizuri eh?
Wewe umechangia nini?
Hata kadi yako ulipii wewe, jezi hujanunua ya Yanga, inakuwa mtihani kweli kweli.
Jezi hujanunua. Unafanya nini? Sure.
Na hivyo hivyo tu pia tunageuza kwa upande wa pili, wewe ni shabiki wa Simba, kadi ya wanachama huna, jezi ya Simba original huna, uwanjani pia hauendi kuisupport Simba, alafu unalalamika chama kwa nini chama la Simba kwa kwenda, wewe unasaidia nini timu?
Una hauna uwanjani uji. Unafanya nini? Tunachangia nini? Tunaisaidia nini timu?
Ndio shida sisi tunapofeli.
Mechi zimeshushwa hadi 3,000 lakini watu bado hawaendi.
Uendi.
Unategemea nini?
Ukisikia bule mpaka mnataka mkauane.
Yaani sasa imefika hatua mtu yeyote mwenye haki ya kukaa kuisema Simba au Yanga hakikisha amenunua jezi original, sio jezi tu, jezi original, ana kadi ya wanachama, anaenda kuangalia mechi hata kama sio zote basi mechi kadhaa unaangalia.
Na zilikofikia timu zetu Yusuf Katalambula na hawa wengine wanaopenda kuongea kuchafua hizi brand za timu wachezaji wanapoondoka, waandishi wa habari, kama tungelikuwa tuna kitu kizuri kwa ajili ya kujenga timu zetu, tunapokwenda kumwekea mtu mic azungumze juu ya mchezaji kwa nini ameshindwa kusaini, unaelewa vizuri, anatakiwa aonyeshe kadi yake, bwana, mimi ni mwanachama hai na haki ya kuzungumza bwana.
Yeah. Yeah. Very sure. Yes. Kadi yake hii hapa ya. Kwa sababu kadi yako kwa mwezi umetoa 10,000.
Tunajua hii inakuma kweli, tunajua huyu inamuuma.
Jezi umenunua 40,000 na ngapi hapo. Kwa hiyo yani unasimama umechangia timu yako si chini ya 50,000. Kidogo unaweza kuona kweli inakuuma.
Inakuuma.
Lakini wewe mechi unaangalia kibanda umiza jelo.
Ndio.
Jezi una au umeenda Kariakoo kutafuta jezi feki.
Feki jezi yako 5,000 umevaa.
Kadi una hapo akawa pia kelele.
Alafu mimi mwana Simba kindakindaki.
Na mbaya zaidi timu yako hata kuifollow hujaifollow.
Na unakaa unalalamika Mo aondoke.
Mo ondoke. Ona akili zipo.
Hakika Tan Nice bwana ni wazalishaji na wasambazaji wa maportebo mazuri ya kisasa ambayo yanafanya eneo lako liwe bora kweli kweli na watu wachangamke, na itafanya hii kuongeza pesa ama maokoto kwenye biashara yako. Na biashara yako ya vinywaji, unaona mambo yaende vizuri, vijana wanapenda mambo mazuri, waone Tan Nice ambayo ofisi yake inapatikana maeneo ya Mabibo Hostel. Fika ofisini uonyeshe bidhaa bora kweli kweli, na utachagua kulingana na pesa yako, maana ziko bidhaa nyingi kweli kweli na bei zake ni tofauti tofauti kulingana na kile ambacho wewe unakimudu. Unasubiria nini bwana? Njoo upate portable ya kisasa ili uendelee kutengeneza maokoto zaidi na mambo yawe mujarabu kweli kweli. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco. Tulizungumza hapa juu ya Stephane Aziz Ki. Nilikuwa naye Yusuf Katalambula. Itosha kusema mpaka wakati mwingine, kwa heri.